Kunywa karafuu kwa njia hizi, lakini usifanye kosa hili ambalo mamilioni ya watu hufanya wanapokunywa karafuu. Unakunywa vipi karafuu kwa njia sahihi inayofaidi mwili wako? Je, ni magonjwa gani ambayo kunywa karafuu husaidia kutibu? Ni nini faida za kiafya za karafuu? Je, kunywa karafuu kunatibu udhaifu kwa wanaume? Je, kunywa karafuu kunaongeza uwezo wa kushika mimba? Je, kunywa karafuu kunapunguza na kutibu ugonjwa wa tezi dume? Pia, ni nini faida za kunywa karafuu kwa wagonjwa wenye matatizo ya ini, shinikizo la damu na ugonjwa wa moyo? Katika video hii tutajifunza nanyi majibu yote ya maswali haya na kile ambacho sayansi imethibitisha kuhusu faida za kushangaza za kunywa karafuu ambazo hujawahi kuzijua hapo awali. Tumeshaeleza videos kadhaa hapo awali, ila hii nayo ni ya kipekee sana kwako.
Lakini kabla hatujaanza, ikiwa umewahi kutumia karafuu, bonyeza like ili tujue idadi ya watu wanaopendezwa na aina hizi za video. Na ikiwa wewe ni mfuatiliaji mpya, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na usisahau kuwasha kengele ya taarifa ili kupokea video zote mpya tunapozi-upload. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina, mtaalamu wa mitishamba. Namba zake ni 0748 294 113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii na zinaonekana juu ya video kila baada ya sekunde kadhaa. Ni nini hutokea katika mwili wako ukinywa maji ya karafuu kila siku? Tutakuambia habari ambazo zitakufanya unywe maji ya karafuu kila siku. Ni muujiza wa kweli utakaobadilisha maisha yako kuwa bora na kukufanya upate tena ujana na afya yako hata kama una umri wa miaka 70. Karafuu zina sifa ya kuwa na kiasi kikubwa cha vitamini na madini kama vile manganizi, calcium, magnesium, vitamini C na nitrojeni, pamoja na dutu ya kichawi iitwayo eugenol.
Kwa bahati mbaya, mamilioni ya watu hufanya makosa wanapotumia karafuu, jambo ambalo huwafanya wapoteze faida zake zote nzuri. Katika video hii, tutazungumzia faida nyingi za kushangaza za maji ya karafuu ambazo zitakufanya uendelee kuinywa kila siku, pamoja na jinsi ya kuitumia kwa njia bora zaidi ili kuepuka ufyonzwaji mbaya wa madini na vitamini mwilini na kupata faida kubwa zaidi. Kikombe hiki utakachokunywa kitafanya kazi katika kuimarisha mfumo wa kinga. Karafuu zina kiasi kikubwa cha vitamini C ambayo huchochea uzalishaji wa seli nyeupe za damu zinazohusika na kusaidia kinga mwilini. Kiambato cha ajabu kinachopatikana kwenye karafuu ambacho ni eugenol ni bora sana dhidi ya bakteria na fangasi wengi hatari, kupambana na virusi na kusafisha damu, jambo ambalo hupunguza sumu kwenye damu. Viondoa sumu mwilini tumeshaeleza kwenye video zilizopita na wengi wameonyesha kutokuelewa kwa kina, na hapa tutaeleza zaidi. Karafuu pia ni chanzo kizuri cha nyuzinyuzi na misombo ya fenoli kama vile asidi ya galiki na viondoa sumu vinavyoyeyuka kwenye mafuta. Inajulikana kuwa viondoa sumu hivi vina athari kubwa kwa sababu utando wa seli katika mwili wa binadamu una mafuta ambayo hufanya kazi kulinda seli zote dhidi ya itikadi kali za bure, free radicals, na hali ya uchovu. Pia hufanya kazi kuchelewesha kuzeeka na kupunguza kutokea kwa uvimbe mwilini. Hivyo, mfumo wako wa kinga utaweza kupambana na maambukizi na magonjwa vizuri zaidi.
Karafuu huongeza kiwango cha testosteroni na kusaidia kutibu uvimbe na kutanuka kwa tezi dume. Kutumia karafuu kila siku hufanya kazi ya kutibu tatizo la udhaifu kwa wanaume na wanawake, ambalo limekuwa moja ya magonjwa yaliyoenea zaidi katika zama hizi. Tafiti za hivi karibuni zimethibitisha kuwa karafuu huongeza homoni ya kiume ya testosteroni ambayo huimarisha mbegu za kiume na kuongeza mtiririko wa damu na hisia za uchangamfu kwa wanaume wote. Aidha, hutibu matatizo yote ya tezi dume na ni tiba muhimu kwa kutoshika mimba kwa wanaume.
Kuboresha mfumo wa usagaji chakula. Ili kuwa na afya njema, unahitaji mfumo mzuri wa usagaji chakula, na karafuu hutoa hilo. Karafuu huongeza utolewaji wa vimeng'enya vya usagaji chakula kwenye tumbo na utumbo unapokula chakula. Pamoja na kiasi chake kikubwa cha nyuzinyuzi, inatibu magonjwa mengi ya usagaji chakula kama vile kuvimba kwa utumbo, colitis, kuvimbiwa, gesi na kutoasagika kwa chakula. Ili kuwa na mfumo wa usagaji chakula wenye afya usio na matatizo haya yote, hakikisha unakunywa kikombe cha karafuu kila siku.
Kuboresha utendaji wa ini.
Ini linachukuliwa kuwa kiungo muhimu zaidi na kikubwa zaidi mwilini. Ini ndiyo kitovu cha sumu ndani ya mwili. Kiungo hiki chenye nguvu hubadilisha vitu hatari mwilini mwako kuwa vitu visivyo na madhara vinavyotolewa nje. Ini linapoendelea kufanya kazi kwa muda mrefu, hukabiliwa na magonjwa mengi sugu kama vile cirrhosis, fibrosis na uvimbe. Lakini kwa kikombe kimoja cha karafuu kwa siku, utaepuka kupata magonjwa haya. Kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Karafuu husaidia kudumisha kiwango cha kawaida cha sukari kwenye damu kwa wagonjwa wa kisukari, shukrani kwa manganizi ambayo hupunguza mkusanyiko mkubwa wa sukari kwenye damu na kudhibiti insulini mwilini. Tiba ya maumivu ya kichwa. Ikiwa wewe ni mmoja wa watu ambao kila mara wanahisi maumivu ya kichwa yanayoendelea na kusababisha maumivu makali, usijali. Una suluhisho kamili, nalo linapatikana nyumbani kwako. Kutumia karafuu au kupaka mafuta ya karafuu mbele ya kichwa chako kutakufanya uondokane na maumivu ya kichwa ndani ya dakika chache. Kupunguza maumivu ya meno na kuondoa bakteria mdomoni. Karafuu husaidia kudumisha usafi wa kinywa na kuondoa bakteria wanaosababisha harufu mbaya, jambo ambalo hufanya kazi ya kupunguza maumivu ya meno. Weka karafuu moja au mbili kwenye jino lililovimba, kwani zitatuliza maumivu hayo mara moja kwa sababu zina sifa za kutoa ganzi, anesthetic properties. Mafuta ya karafuu yanaweza kutumika kupunguza maumivu na kuzuia uvimbe wa ufizi. Kudumisha afya ya mifupa. Hutateseka tena na maumivu ya mifupa. Unachohitaji kufanya ni kunywa kinywaji cha karafuu, kwani karafuu zina magnesium, flavonoids na eugenol. Dutu hizi huingia katika mchakato wa kutengeneza mifupa na kuongeza msongamano wa madini ndani ya mifupa. Zaidi ya hayo, karafuu ina sifa zinazopunguza uvimbe wa viungo na inachukuliwa kuwa tiba nzuri kwa baridi yabisi, rheumatoid arthritis, kama tafiti zilivyothibitisha. Tiba madhubuti ya chunusi. Karafuu zinachukuliwa kuwa moja ya tiba bora za asili kwa chunusi kwa sababu zina vitu vya asili vinavyojulikana kwa sifa zao za kuua bakteria, haswa bakteria wanaosababisha chunusi. Pamoja na sifa zao za kuzuia uvimbe, hufanya kazi ya kupunguza uvimbe unaohusiana na chunusi na kulinda dhidi ya dalili za kuzeeka, kwani hupunguza kulegea kwa ngozi na mikunjo. Pia huondoa uvimbe chini ya macho na kusaidia kuondoa weusi kuzunguka macho. Kuchoma mafuta. Karafuu zinachukuliwa kuwa moja ya mitishamba bora inayotumika sana kuyeyusha mafuta yaliyokusanyika kwenye tumbo na mapaja, kwani zina kiasi kikubwa cha asidi ya fenoli. Pamoja na kuwa miongoni mwa viondoa sumu asilia vyenye nguvu zaidi, husaidia kufyonza mafuta yaliyokusanyika mwilini na kuzifanya kuwa msingi wa kutengeneza maeneo tofauti ya mwili pamoja na tumbo, kwani husaidia kukaza ngozi iliyolegea inayotokana na kupoteza uzito ghafla. Jinsi ya kuandaa maji ya karafuu kwa usahihi. Chukua kikombe cha maji, takriban mililita 250 hadi 300 na karafuu 4 hadi 5. Mimina maji juu ya karafuu kwenye bakuli na uyaweke jikoni hadi yachemuke kwa dakika 10. Hakikisha unafunika mchanganyiko huo wakati unachemuka, kwa sababu hutaki mvuke wote utoke ambao unabeba tiba na faida nyingi. Acha kinywaji kipoe kwa saa 2 na ufunike kikombe vizuri, kisha ufurahie kinywaji bora cha kiafya na chenye faida kinacholinda mwili wako dhidi ya magonjwa mengi. Tumeeleza matumizi ya karafuu kwa kirefu kwenye video iliyopita na links tumekuwekea hapo kwenye description, utaenda kuangalia.
Mpaka hapa hatuna la ziada. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo upload. Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Dr. Mkina. Namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya screen ya video hii. Kumbuka kuwa NATUREMED Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye video zijazo.